2027 wewe kama ni Mjaluo unafikiria kwamba umetosha kukuwa kingpin, tutakuuliza umesomesha Wajaluo wangapi? Viwanda ngapi umejenga Luo Nyanza ndio kuwe kingpin? Tumejipanga. Natembeya anapanga Western, Raymond Omollo anapanga Wajaluo. So kama kuna mtu anaishi yeye ni mobilizer, my friend, mobilizer ni mobilize watu kwa nyumba yako ama mobilize bibi yako. Sisi tunataka mtu ambaye anatupea kazi. Ndio maana tunasema Raymond Omollo ndio kiongozi ambaye tunasikia. Wuka nyipir. Nimesikia watu wakiruka, oh, Luo Kingpin, sijui mimi na my friend, hatutaki mobilizer Luo Nyanza. Luo Nyanza tunataka accountability. Luo Nyanza hatutaki mobilizer. Tunataka mtu ambaye anaweza badilisha maisha ya Mjaluo. Siasa ambayo Mjaluo amefanya since 1963 hakuna mwanasiasa anaweza fanya. Raila si ndiye amefanya siasa zote. So hatutaki siasa. 2027 wewe kama ni Mjaluo unafikiria kwamba umetosha kukuwa kingpin, tutakuuliza umesomesha Wajaluo wangapi? Viwanda ngapi umejenga Luo Nyanza ndio kuwe kingpin? Wamama wangapi ambao wajane umewasaidia kibiashara? Kama kuna, my friend, hiyo mambo ya influence juu mobilizer, end ufanye mobilizer kwa nyumba yako juu ya kitanda na bibi yako. 2027 tunataka mtu ambaye anasaidia Mjaluo, na yule mtu ambaye ana capability kutusaidia ni Daktari Raymond Omollo. Hiyo hata mtu aniue, aniue tu, kwa sababu we as Luos tunataka mtu ambaye anaweza kutubadilisha, na therefore tuko na mtu ambaye asungumuzi, mtu ambaye anazungumza machache. So tunataka kusema mtu ambaye anaweza kutuondoa kwa maskini ni Mheshimiwa Raymond Omollo. Jinsi Waluhya pia wanaondolewa kwa maskini na mheshimiwa Natembeya. Tumejipanga. Natembeya anapanga Western, Raymond Omollo anapanga Wajaluo. So kama kuna mtu anaishi yeye ni mobilizer, my friend, mobilizer ni mobilize watu kwa nyumba yako ama mobilize bibi yako. Sisi tunataka mtu ambaye anatupea kazi. Ndio maana tunasema Raymond Omollo ndio kiongozi ambaye tunasikia. Wuka nyipir, tunakwambia Ray, jinsi umeanza, tunataka kiwanda ya samaki Kisumu, tunataka kiwanda ya samaki Homa Bay, tunataka kiwanda ya samaki kule Migori County, tunataka kiwanda ya samaki Siaya. Na tunakwambia Ray, sisi kama vijana wako tunasimama nyuma yako, kwa sababu haujanisaidia, umesaidia wamama. Wamama Wajaluo walikuwa ombaomba. Wamama Wajaluo walikuwa ni mambo watu ambao wanateseka. Leo hii Ray ametengeneza group, amepewa certificate, wanapewa pesa ya biashara. Hiyo ni mtu ambaye ako na lengo na Mjaluo. So we mobilizer, sijui mimi ndio wakili, sijui mimi ndio nani, hii hawezi kutupea chakula. Tunaambia Mheshimiwa Daktari Raymond Omollo, wakileta ubishi, tutaleta ubishi kwa sababu wamama wetu wamewacha kukua idle. Therefore, pia Western Muluya pia usidanganywe. Hawa ngwangwana bana wanapenda tumbo zao. Mwingine akipewa burika ako sawa, mwingine akipewa kuku ako sawa. Tunaambia mheshimiwa Natembeya pia panga Waluhya. 2027 tunataka kupangwa Muluya na Mjaluo. Lazima ondoke mambo ya kurusha mawe na mambo ya kung'oa reli na mambo ya kubeba 9 by 9. Hiyo ni kazi ya upusi. Lazima Muluya apangwe na wanatembea, Mjaluo apangwe na Daktari Raymond Omollo. Wewe kama unaishi kuna uwezo, panga Wajaluo. Tutakuuliza vijana wangapi wamesomeshwa? Umesaidiwa mama ngapi? Sio mambo ya kipindi. Hakuna kitu kama hiyo. Raymond Omollo ajui siasa. Raymond Omollo anajua kuempower vijana na wamama Luo Nyanza. Wajaluo msidanganywe. Hatutaki siasa ya kung'oa reli, hatutaki siasa ya maandamano. Tunataka siasa ya maendeleo, namna Raymond, daktari na mheshimiwa Excellency Governor wa Trans Nzoia wanafanya Western na inafanyika Luo. My friend Waluhya, tumejipanga. Mjaluo tumejipanga. Siasa ya mobilizer wafanye na bibi zao kwa kitanda. Asante sana, Mungu abariki.